Stephen Odhiambo Obise, mkazi wa kaunti ya Migori nchini Kenya, amehukumiwa kifungo cha miezi 18 na kulipa faini kwa kosa la kuhatarisha maisha yake na maisha ya waliokuwa ndani ya helikopta mara baada ya kudandia helikopta wakati ikiruka. Obise ambaye ni maarufu kwa jina la Obado alizua taharuki kwenye mitandao ya kijamii Aprili 13 mwaka huu mara baada ya picha mjongeo kusambaa mitandaoni zikimuonyesha amedandia helikopta na kuning'inia wakati ikiruka kwenye harusi ya kitamaduni ya msanii Prince iliyokuwa ikifanyika kijijini kwao katika kaunti ndogo ya Uriri, ambapo mara baada ya tukio hilo aliwekwa kizuizini na jeshi la polisi na kufunguliwa mashtaka ya kujibu. Aidha, Obise amefikishwa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Mathias Okuche Aprili 25 mwaka huu, ambapo amekiri kutenda makosa hayo na mahakama imemkuta na hatia ya kuweka hatarini usalama wake na waliokuwepo ndani ya helikopta, ambapo moja ya mashahidi ameiambia mahakama kwamba mara baada ya rubani kugundua kuna mtu ananing'inia ili kuokoa maisha yake, alimtupa shambani na kisha kuendelea na safari. Mimi ni Irene Nziku na hii ni Ambwene Media.